Yes, habari za siku hii ya leo ikiwa ni Jumanne tulivu kwelikweli, Jumanne ambayo imechangamka, Jumanne ambayo iko vizuri kwelikweli, Jumanne ambayo ni salama salimini. Langu jina naitwa Hamza Seifu. Kama ilivyo ada kila siku asubuhi, kazi yangu ni kukuletea habari ama vichwa vya habari ambavyo vimejiri kwenye kurasa za mbele na nyuma za magazeti mbalimbali ambayo yako mtaani kwa siku hii hapa ya leo. Ongoza na mimi mpaka mwisho ili upate kufahamu kile ambacho kimejiri kwa siku ya leo. Nikianza na gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeandika habari kubwa, nasema chuma kimejibu, tatu zijazo Simba, Novemba mosi dhidi ya Mashujaa, Novemba 5 Simba dhidi ya KMC, Novemba 21 Pamba Jiji dhidi ya Simba. Huku kwa upande wa Yanga tatu zijazo ni Oktoba 30 ikikaribishwa na Singida Black Stars pale Zanzibar. Novemba 2 atacheza dhidi ya Azam FC, lakini Novemba 7 atacheza dhidi ya Tabora United. Huyo ni Young Africans. Hao ni ratiba zao zimekaa namna hiyo. Ikumbukwe ratiba zimebana ili kuweza kuendana na michuano ya Chani ambayo itakuja kusimamisha ligi kwa muda kadhaa kutokana na wachezaji wengi kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwenye upande wa ratiba ligi kuu leo Jumanne, Coastal Union dhidi ya Kagera Sugar majira ya saa 10:15 jioni uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha namna hiyo. Lakini habari nyingine wasema mastaa wasema Modest asaidiwe. Huyu ni Modest ambaye anaumwa na taarifa yake tuliweza kusoma hapo jana ambapo baba yake mzazi aliweza kujitoza kwenye vyombo vya habari na kuweza kumwombea mwanae msaada. Lakini habari nyingine nasema Madrid yaanza kusaka kocha. Ukurasa wa 18 ni kwa namna gani wameanza kusaka kocha? Je, Carlo Ancelotti hawafai ama namna gani? Basi kasome gazeti la Mwanaspoti ili ujue sababu iliyopelekea Madrid kuanza kutafuta kocha, kwa sababu hata Manchester United pia wamemfukuza Erik ten Hag na makocha mbalimbali wameweza kwenda kuomba ajira ikiwemo Xavi Hernandez ambaye alikuwa ni kocha wa FC Barcelona msimu uliopita. Lakini habari nyingine nasema mashujaa waungana Prisons Ken Gold itakuwaje? Mashujaa wameungana Prisons Ken Gold itakuwaje namna hiyo. Lakini habari nyingine nasema kafukuzwa bwana. Ubovu wa Manchester United katika mechi 9 wameshinda mechi moja pekee, vipigo vingi na sare ni nyingi kwelikweli. Erik ten Hag hatunaye tena katika klabu ya Manchester United, tutamisi kipara namna hiyo, mambo yakiweza kuwa mazuri kwelikweli. Lakini gazeti la Tanzania Leo lenye ukurasa nyuma limeandika habari kubwa, nasema ni kishindo Waarabu hatua Yanga, ni Waarabu wapi? Huku habari picha ikiboresha Master Gamondi. Basi nenda kasome gazeti la Tanzania Leo ili uweze kuhabarika kwa kina kwelikweli. Lakini habari nyingine nasema mechi ya Simba JKT Tanzania yaota mbawa, na hii ni mara baada ya JKT Tanzania kuripotiwa kupata ajali siku ya juzi maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam, akirejea wakaweza kupata ajali kwa bahati mbaya namna hiyo. Lakini taarifa zinaeleza kwamba wote wako salama licha ya kuwa na majeruhi ambao waliweza kuyapata akiwa katika ajali hiyo, na watu ambao ni majeruhi pia miongoni mwao ni John Bocco na wengineo kadhaa kadhaa. Lakini habari nyingine nasema Manula aahidi kuipigania namba Simba. Huyu ni kipa wa Simba Sports Club ambaye alipoteza namba mbele ya Ayubu Lakred, lakini pia akaja kupoteza namba mbele ya Musa Kamara Pin Pin namna hiyo. Lakini habari nyingine nasema Salah aiokoa Liverpool Emirates na hii ni mara baada ya kuokota sare katika uwanja wa Emirates wa Arsenal namna hiyo, waliweza kutoka sare ya mabao 2-2. Lakini habari nyingine nasema Ten Hag atimuliwa, Xavi aingia. Xavi ameweza kuingia katika klabu ya Manchester United. Je, ameshapata mkataba ama wanakwenda kuzungumza? Basi lolote utakwenda kulipata humu ndani ya gazeti la Tanzania Leo ukurasa wa Spoti Tanzania Leo. Lakini habari nyingine nasema Mwakinyo kutetea mkanda WBO Africa Novemba 16. Ikumbukwe siku ya jana Mwakinyo aliweza kufanya press conference, yani mkutano na waandishi wa habari na kuweza kuzungumzia pambano lake linalokuja, lakini pia akiweza kuwapa taarifa njema mashabiki zake ambao walimisi kumuona ndani ya ulingo, akisema kwamba ni time nzuri, lakini pia akasema ni habari mbaya kwa wale wapinzani wake ambao walikuwa hawataki yeye aweze kurejea kwenye ring. Sasa ni habari ambayo kwao itakuwa ni mbaya kweli kweli. Lakini ukiachana na gazeti la Sport Tanzania, lenye gazeti la Majira limeandika habari kubwa, Simba Sports Club yaingia mawindoni kuelekea dirisha dogo CAF Confederations Cup. Namna hiyo Ahmed Ally akiri kutakuwa na ongezeko la wachezaji wachache, ila kwa sasa nguvu kubwa wanaielekeza katika ligi kuu ya NBC. Ikumbukwe wachezaji wamesajiliwa wa kutosha, lakini bado imeonekana kuna changamoto. Wapo ambao hawajaingia kwenye mfumo, wapo ambao wamekliki moja kwa moja, wapo ambao wanasua sua, leo wapo vizuri, kesho wako vibaya, leo wako vizuri, kesho wako vibaya, namna hiyo, mambo yakiwa namna hiyo. Lakini habari nyingine nasema viwanja, waamuzi bado ni kikwazo ligi kuu ya NBC. Ikumbukwe pia Master Gamondi alitoka kulalamikia ubora wa viwanja kama kiwanja cha Sokoine, lakini pia aliweza kulalamikia ubora wa kiwanja cha Sheikh Amri Abeid Kaluta kilichopo pale jijini Arusha, akisema kwamba pichi yake hairuhusu mpira kutembea, hivyo mpira unabidi uchezwe hewani hewani juu juu, kitu ambacho kinakuwa hakileti mchezo mzuri na kinaleta ugumu kwa wachezaji wake ambao wamezoea soka la kutandaza, soka la kasi, twende chini mpira utembee, pasi nyingi, inakuwa inaleta ugumu kwelikweli. Lakini pia kesi ya waamuzi tuliona kwenye dabi, Ramadhani Kayoko aliweza kuwa na kesi nyingi sana ama shutuma nyingi sana, watu wakimtuhumu kwamba kuna namna alikuwa anafunika na kuweza kuwanyima Simba magoli. Lakini pia hata Kibendera aliweza pia kuhusishwa na namna hiyo kwamba aliweza kuleta baadhi ya makosa na yakapelekea Simba kushindwa kupata pointi tatu. Ni malalamiko ambayo yamekuwepo. Lakini pia kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Coastal Union ilipatikana bao moja ambalo alifunga Jean Baleke, wakisema bao hilo lilikuwa ni offside. Jean Baleke alikuwa katika mtego wa kuotea, lakini Kibendera hakuona ama kama Aliona basi alifunika. Ni malalamiko kadhaa ambayo yamekuwa kwenye ligi ya NBC namna hiyo. Lakini kiachana gazeti la Majira, gazeti la Mwanahabari ukurasa wa michezo lenyewe limeandika sababu zilizomng'oa Ten Hag Manchester United hizi hapa. Ni zipi? Basi nenda kasome kwenye gazeti hili la Mwanahabari ujue sababu ambazo zimemng'oa Erik Ten Hag kwenye klabu ya Manchester United, lakini mojawapo ikiwemo ni kupata matokeo mabovu yasiyoridhisha, kiwango kisichoridhisha. Licha ya kuwapa mataji mawili, lakini wameona hapana, kwa sasa subira imefika mwisho. Ikumbukwe Ten Hag amekuwa ni miongoni mwa makocha ambao wamekaa misimu miwili na kitu. Wengi walikuwa msimu mmoja, wengine msimu mmoja na nusu, wengine hawafikishi hata hiyo misimu miwili. Lakini habari nyingine nasema Namungo FC yajifariji kwa Pamba Jiji, yaichapa bao 1-0 Ruangwa. Ushindi wa kwanza wa kocha Juma Ramadhani Mgunda dhidi ya kocha wa Pamba Jiji Felix Minziro ambaye yeye anakuwa ni mechi yake ya pili kama sio ya tatu. Lakini zote akiweza kupoteza mechi moja sare, vipigo viwili, lakini mechi moja kipigo, ya pili sare kwa Juma Ramadhani Mgunda akiweza kuanza vizuri ndani ya Namungo FC. Lakini habari nyingine nasema Taifa Stars yapoteza kwa Sudani bao 1-0 kufuzu Chani. Huyu ni mchezo ambao ulikwenda kuchezwa nchini Mauritania ama katika visiwa vya Mauritania. Licha ya Taifa Stars kuweza kupoteza kwa bao 1-0, na hata kama mechi zinazofuata za kufuzu pia atapoteza, ikumbukwe atakuwa na kibali cha kushiriki kama mwenyeji ama muandaaji wa mashindano ya Chani kwa mwaka 2025. Namna hiyo mambo yakiweza kuwa mazuri kweli kweli. Lakini habari nyingine nasema PSG Real Madrid wamtaka beki wa Liver, na huyu ni Trent Alexander-Arnold ambaye anatakiwa na klabu ya Real Madrid, lakini pia anatakiwa na PSG. Watu wanamwaga pesa waweze kupata saini mbalimbali. Lakini gazeti la Machinga ukurasa wa nyuma wa Machinga Sport lenye habari kubwa linaandika Simba kumpa mkataba mpya Kapombe, wanataka kumuongezea mkataba mwingine licha ya kuwepo kwa muda mrefu katika klabu ya Simba Shomari Kapombe, basi Simba wanataka kumuongezea mkataba mwingine. Lakini habari nyingine inasema Stars ya Chani yaahidi ushindi kwa Mkapa. Hii ni mara baada ya kupoteza kwa bao 1-0 huko visiwani Mauritania walikokwenda kucheza na Sudani namna hiyo. Lakini habari nyingine inasema Yanga Sports Club yasema tunakwenda Zanzibar kuifunga Singida licha ya ugumu wa ratiba kubana, licha ya kocha Gamondi kulalamikia ugumu wa ratiba, lakini anasema ninakwenda kuchukua pointi tatu kwa lazima, kwa sababu safari hii mpinzani wake yupo vizuri Simba, mpinzani wake yupo vizuri Azam FC, kila mtu anakusanya alama zake. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kila mchezo uliopo mbele yako ambao haukutani na wapinzani wako wakubwa, basi unaokota alama namna hiyo. Lakini habari nyingine nasema Baka amtambia Faisal kwa magoli. Ikumbuke Baka mpaka sasa na magoli mawili huku Faisal akiwa na bao moja pekee namna hiyo. Amemtambia kwa namna gani? Basi kasome gazeti la Wamachinga Sport. Niseme sina la ziada, langu jina ni Hamza Saifu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Uwe na siku njema, uwe na Jumanne njema, Jumanne tulivu kwelikweli, Jumanne yenye mafanikio.